Vipi mpenzi mtazamaji wa D Online TV, langu jina ni Love D. Lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe tu wewe mtazamaji wa D Online kuweza kusubscribe channel yangu hii ili uwe wa kwanza nitakapokuja vipindi vikali kama hivi vya usiku wa mahaba, mambo mashtiti, mambo kama hayo uweze kupata. Tunazungumzia usiku wa mahaba. Mada yangu leo itakuwa isemaje? Kwa upande nazungumzia kwa upande wa wanaume. Kuna wanaume wengine wanatumia nguvu sana katika kufanya mapenzi. Mwache, mapenzi yanahitaji hisia jamani. Mapenzi yanataka upole, mapenzi yanataka unyenyekevu. Mnatumia nguvu, unakuta mwanaume mwingine, hebu lete mguu, analipakia guu hapa nakwambia, na uleta kama fujo jamani. Unakuta mpaka ukitoka hapo wewe unasema huyu mwanaume au kitu gani au ananikomoa. Jamani wanaume, muache hizo tabia. Mwanamke anataka naye maneno mazuri, maneno ya upole, maneno ya kumbembeleza. Baby, umemfanya polepole. Umechoka vipi? Umeumia vipi? Staili unaumia mke wako, staili unaumia, kubadilisha staili wako, achague staili. Mpe fursa mwanamke wako aweze kuenjoy. Yaani usikubali kutoka kwa mwanamke kuhakikisha umemwacha mwanamke wako hajakojoa. Ni wanaume wachache wenye uwezo wa kukojoza mwanamke. Yaani tukitoa asilimia 5 ndo wanaume wanaweza kukojolesha. Wengine wanaweza kufanya akakojoa tu yeye, kutoka pale yeye mwepesi, wewe anakuacha hivyo hivyo, ile mradi tu amekuchosha. Tujifunze mapenzi kwa upole. Maneno matamu pia yanamfikisha haraka mwanamke kukojoa. Maneno mazuri, kumnyenyekea, kumpenda, kumthamini. Lakini vile vile mwanamke ili aweze kukojoa kunahitajika mambo mengi. Wanaume mchukue mbembeleze, na katika kumshikashika mshike kwa mahaba basi, mshike kwa kuna jitu lingine unakuta sio ndio limetoka shambani kulima huko kwao kijijini, mikono yenyewe tu imeshaota sugu, liko linashikashika sehemu za siri, kuna uma hatari jamani. Mshike kwa hisia. Na kama unajijua mkononi mwako umeshaota hizo sugu ulikuwa unalima kwa kijijini, chukua mafuta ya mgando yale ya laini, paka, alafu kisha shika zile sehemu. Wote wote tunahitaji raha, sio tu mwanaume peke yake aweze kufika, mwanamke ndo anatakiwa naye aweze kufika ili akili yake pia iweze kukaa sawa. Kuna wanaume wengine anatumia nguvu kwenye mapenzi, unakuta ana force kabisa, kaa hivi. Mwingine anakunyanyua kama nani, utafikiri kiroba cha mahindi, kubinua kaa hivi tayari. Wewe baba wewe. Kwanza ni rahisi hata kwako, inaweza ikakuletea magonjwa. Sasa kama mwanamke mwenyewe umemchukua pengine hamjapima na unatumia labda hivi hivi hujatumia kinga, ni rahisi hata wewe mwanaume kupata maambukizi, kwa sababu saizi magonjwa ni mengi. Fanya naye polepole, nenda naye pole. Unakimbilia nini mwanamke umeshamuingiza ndani, kashaingia kwenye 18 zako, usitulie kumfanya kwa nini? Mfanye polepole, atoke pale mpaka hadithi, kwa kweli Shabani mimi ananitomba vizuri. Jamani Shabani kaniingizia tamu. Umenielewa? Hiyo ndio kitu ambacho nataka kuzungumza ninyi wanaume baadhi yenu, lakini hampo sawa kwenye mapenzi. Asante sana mtazamaji wa D Online TV, endelea kufuatilia TV yangu hii, chaneli yangu ya D Online TV, na endelea kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata update na vipindi vya usiku wa mahaba vitamu kama hivi. Asante.